Hata vituo vya polisi, lakini pia midawati kwa vituo vya kijamii vingine. Lakini jingine ni swala la polisi kufanya operation zisizokuwa na utaratibu. Nakuta mtu mmoja tu anaamua anajifanyia operation yake tu, wako wawili watatu wanaamua kufanya kitu chao tu, hakina maelekezo, hakina nini. Anakuta watu wanatoka kwenye klabu au kwenye baa usiku au saa ngapi, anawatupia kwenye gari, anawatupia kwenye gari, alafu baadaye anaanza kuachia kwa utaratibu wake. Ni operation ambazo hazina kichwa wala miguu, lakini kimsingi wale ambao watashindwa kukubaliana na masharti yake atakayowapa, kama ni kumpa hela au kufanya chochote, ndio watakaowapeleka kwenye kituo cha polisi na kwenda kuwalaza pale. Lakini kimsingi hawakutishia amani yoyote wala hawakuwa na tukio lolote la uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tunasema haya mambo yanatuongezea sana mahabusu. Lakini jingine ambao nimezungumza na jeshi la polisi na ambalo wameniambia kwamba ni changamoto ni swala la madawa ya kulevya. Kwa Zanzibar, swala la madawa ya kulevya bado ni mtihani, na wamejitahidi sana polisi kukamata. Wana matukio ambayo wamekamata mpaka mtu ana kilo 5. Lakini cha kushangaza mtu mwenye kilo 5 amepelekwa, ushahidi upo, anapelekwa mahakamani, alafu anaachiwa eti tu kwamba hakuna mkalimani wa kuongelea lugha fulani. Yaani kukosekana kwa mkalimani, kwa hiyo kosa ndio limekufa. Tunaishangaa aina hii ya mahakama, na pengine na mimi kupitia wenzangu basi nitajaribu kufuatilia kama kweli haya yanatokea, kwa sababu pia kuna kesi za, katika kesi za madawa ya kulevya, kesi ambayo ni uzito wa zaidi ya gramu 1 katika madawa ya kulevya, kama ni heroin au ni zaidi ya kilo 1 au ukubwa wa mzigo, ndio inadetermine aina ya uzito wa kesi ya madawa ya kulevya. Lakini wa namna hiyo wengi wamepelekwa mahakamani, lakini nimeambiwa katika taarifa kwamba mahakimu wanawaachia kwa faini ya milioni 1 na pengine bila hata kifungo, inapigwa tu faini, au pengine mtu wa madawa ya kulevya anapewa dhamana. Sasa hili jambo linapotokea huko upande wa Zanzibar, nadhani ni kama double standard, kwa sababu katika maeneo mengine, na mimi niseme tu, kesi za madawa ya kulevya zinambaa kifungo cha maisha kwa maeneo mengine. Sasa hili jambo nadhani haliko sawa, nimelisema mle na ni kwamba nitalichukulia ufuatiliaji, ufuatilie, lakini inakatisha tamaa kwa jeshi la polisi, kwa sababu kweli wamesema kabisa hata walioachiwa ibidi mwingine wamkamate tena. Sasa wamemkamata tena, watampeleka mahakama ipi? Kwa sababu mahakama hiyo wakimpeleka tena ataachiwa kwa sababu nyingine. Maana safari ile ameachiwa kwa sababu eti hakuna mkalimani wa kuongea lugha ya Kibulgaria. Sasa this time anaweza akaachiwa na amekamatwa tena. Sasa tutampeleka wapi? Inakuwa ni changamoto. Jambo hili nadhani tutajaribu kuliangalia. Lakini pia leo nimetembelea wenzetu wa uhamiaji, nimekutana nao na nimezungumza nao pamoja na mambo mengi wanayofanya mazuri ya kusimamia uingiaji na utokaji katika nchi. Lakini tufahamu kwa Zanzibar hivi ni visiwa. Uingiaji na utokaji wa watu pengine kuudhibiti ni kazi ngumu. Ni lazima kusema kweli washirikiane na vyombo vingine, na nimewaomba na nimewashukuru sana vyombo vingine ambavyo vinasaidiana na wenzetu wa uhamiaji kuhakikisha kwamba uingiaji na utokaji wa watu unakuwa unadhibitiwa. Kimsingi kwa watu wa uhamiaji kubwa ilikuwa ni kuwapongeza, wanafanya kazi nzuri, lakini endelee tu kuwasihi kuendelea kushirikiana na taasisi nyingine na vyombo vingine vya usalama, vya ulinzi na usalama vilivyo chini ya SMZ na SMT kuhakikisha kwamba wanaweza kutambua watu, kwa sababu kudhibiti visiwa kazi yake huwa ni ngumu kidogo. Vinginevyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutupatia kiwanja cha kujenga ofisi ya uhamiaji kwa ofisi ya mkoa wa Mjini Magharibi. Ametupatia ofisi na fedha tunazo. Tutamhakikishie tu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwamba ujenzi sasa utaanza mara moja, na pengine nitakapokuja mara nyingine nitatembelea kabisa kuona lile eneo. Jingine ni kuhusiana na NIDA. NIDA nimewatembelea, wanafanya kazi nzuri kwa sababu wao ofisi kubwa iko Dar es Salaam, na hapa wanachofanya ni kufanya utambuzi wa watu na baadaye kupeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza vitambulisho. Nichukue nafasi hii kuzungumzia juu ya haki ya kupata utambulisho kama mwananchi wa Tanzania. Tunakoelekea, kama mtu hana utambulisho, hatambuliki, atakosa haki nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wote waone kwamba kupata utambulisho au kutambulika ni jambo la msingi.